Tunaposema how to make money online, kuna njia nyingi za kutengeneza pesa mtandaoni. Sasa hii unayoiona hapa inaitwa Trust Wallet. Kwa sasa inaitwa Trust Crypto Bitcoin Wallet. Lakini ndani wameshirikiana na dApps platform na vitu vinginevyo. So unatakiwa kuingia Play Store. Ukishaingia Play Store, download Trust Wallet, andika Trust Wallet ama Trust Crypto. Baada hapo basi uta download na kukliki open kufungua hiyo Trust Wallet. Sasa Trust Wallet kazi yake kuhifadhi coin. Mimi hapa utaweza kuona nina dola 35. Hii ni BNB Smart Chain 35. Lakini wewe unaweza ukahifadhi coin nyingine. Na jinsi ya kutafuta coin yoyote, utaingia katika sehemu hii hapa juu. Tunarudia tena, ni hii hapa hapa inapatikana juu. Hata tukirudi mwanzo huku, tunarudi tena mwanzo, okay. Ni hii hapa inapatikana juu. Kwa hiyo ukisha download kule Play Store, kama utakuwa ufahamu vizuri, ni lazima uwe na daftari ama lazima uwe na simu nyingine ambayo utaandika passcode za kuingilia ama akaunti namba ya kuingilia, kwamba kila utapohitaji akaunti yako basi utaandika hizo passcode utaingia. Sasa mimi binafsi nikihitaji kutoa natoa hizi, na nina Trust Wallet, lakini pia nina wakala ambaye yuko vizuri, nikitaka kuzitoa sasa hivi nazitoa ni BNB. Lakini sasa nimekuja kuonyesha unawezaje kupata pesa. Tuchukulie mfano leo tutaenda kuiangalia Bitcoin ama watu wanapataje pesa. Tutatafuta Bitcoin ni hii. Umu unaweza ukanunua Bitcoin ambayo unaiamini kwamba baadaye inaweza ikapanda. Ukishanunua hiyo Bitcoin basi moja kwa moja utahifadhi ama hiyo coin utaiweka kwenye akaunti yako na kuendelea na mambo mengine. Hiyo ni invitation moja bora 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 zaidi. So hii ni Bitcoin tumeingia. Tukiingia upande wa all, umeona? Tutaona all hii Bitcoin imeanzia hadi, yani imeanzia ni 00 nadhani huko mwanzo kabisa kwa wale watu waliotumia miaka mingapi iliyopita huko hapo. Lakini mwaka jana hii Bitcoin ilikuwa na thamani ya dola 3,000 nadhani. Mwaka jana sijui mwaka juzi kitu kama hicho, dola 3,000. Lakini sasa hivi ina thamani ya dola 88,000 hii. Dola 88,000 hii, dola 88,000. Kwa hiyo tuchukulie mfano kama ungekuwa umehifadhi dola 3,000, okay? Tuseme ni dola 3,000. Thamani yake ilikuwa ni dola 3,000, ina maana milioni 9 au milioni 10. Okay, milioni 10 ina maana leo hii baada ya kuwa na milioni 10, tuseme sijui utakuwa na shilingi ngapi, utakuwa na hela nyingi sana. Ina maana milioni 10, milioni 10, no. Yaani ungekuwa na hela nyingi sana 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 sana. Kwa sababu imepanda maradufu zaidi toka 3,000 mpaka 80,000. Ina maana imepanda mara 9. Kwa hiyo leo hii ungekuwa baada ya kutoka dola 10,000 ungekuwa na dola yaani tuseme baada ya kuwa na milioni 10 ungekuwa na milioni 100. Umeona? Hiyo ni ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo huo ni uwekezaji wa miaka mitatu au miaka tunaweza kusema hata miaka 4 sio mbaya. Kila mwaka kwa unatengeneza milioni 10. Ni uwekezaji gani huo? Sasa hiyo ni dola 3,000. Tuchukulie mfano kama umeweka shilingi 500,000. Umeona? 500,000 mara hiyo ina maana una milioni 5. Leo hii unaweza ungeibuka na milioni 5. Sijui nimeeleweka hapo? Kwa hiyo baada ya miaka 4 ungeibuka na milioni 5. Hiyo umeanza na 500,000. Ungeanza na milioni 1, baada ya miaka 4 una milioni 10. Kila mwaka utakuwa unatengeneza milioni 2.5. Faida utakuwa unatengeneza milioni 1 pointi tano ama milioni 1.50 kila mwaka, yani ulivyoweka shilingi milioni 1. Huo ndio uwekezaji ambao unapatikana Trust Wallet. Kwa hiyo inabidi ufahamu ni yapi. Mfano leo hii tunaweza tukaangalia TRX hii hapa. Hii Tron mfano halisi. Hii hapa Tron hii mwaka jana tu. Chukulia mfano O nimegusa hapa chini O.
Mwaka jana ilikuwa nadhani coin moja TRX moja ilikuwa na thamani ilikuwa ni kama shilingi 100. Ya, nishakumbuka ni shilingi 100. 100 kama 17. Kuna muda ilifika 117, kuna muda hata 100 ilikuwa 98. Umeona shilingi 98. Hii hapa. Lakini mwaka huu coin moja TRX sawa sana 600. Umeona uwekezaji. Kwa hiyo kutoka 98 na mwanzo imeanza na 0 kabisa hii coin, lakini nimekupa mahesabu ni kuanzia mwaka jana. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana tuseme kama ungekuwa umeweka milioni 1, coin za milioni 1. Umeona milioni 1. Umeona leo hii sawa ungekuwa na milioni 6 mwaka jana. Ina maana ndani ya mwaka mmoja tu umeweza kutengeneza kiasi cha milioni 5 ndani ya mwaka mmoja kupitia coin yako ambayo umeistake. Kwa hiyo sasa hapa unabidi uangalie ni coin gani ambayo inaweza kupanda. Kwa sasa unaweza kukuta TRX kama inapanda hivi. Mfano mwaka mmoja hii hapa. Hii hapa. Tuweza mwaka mmoja, mwaka mmoja tukirudi hapa nyuma tutaweza kuona hiyo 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 hiyo. Soma hapa, soma hapa mwanzo hapa. Okay, soma hapa mwanzo hapa kwenye hichi kimshale hichi hapa. Umeona? Mwaka mmoja tuseme mwaka mmoja yeye, mwaka mmoja hii. Unaona bei yake ilikuwa hadi 9 ilifika. Hii. Lakini mwaka huu ilienda ikapanda. Umeona? Hadi 0.3. Sasa hivi imeshuka, imepanda mara mbili yake. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana kama ungekuwa umeweka milioni 1, mwaka una milioni 1 nyingine. Kama ungekuwa umeweka milioni 2, mwaka una milioni 2 nyingine. Kwa hiyo hii ndio uwekezaji. Lakini pia TRX wana staking, sehemu ambako unaweza ukastake. Umeona? Wana staking. Staking nadhani itakuwa sasa hivi wameitoa. Yaani una stake baada ya siku kadhaa unapata viji senti fulani ama viji point fulani. Kwa hiyo unapoweka hela nyingi basi unapo stake unapata kiasi kikubwa sana. Nasema sehemu ya kustake kumbe ni hii hapa. Hii hapa, hii. Staking in on TRX. Kwa hiyo utagusa hapo. Ukishagusa hapo, hapo utaanza kwenda kustake. Umeona? Minimum amount ni TRX 1 na utapata 4% ndani ya siku 14. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo ndani ya siku 14 4%. Kwa hiyo mfano umeweka TRX 100. TRX 1000. Hapana, TRX 100. Ndani, kwa hiyo TRX 100, tukisema 10% ni TRX 10. Tukisema 4% ni TRX 4. Kwa hiyo kama umeweka TRX 100 ndani ya siku 14, umeona, utaweza kutengeneza TRX 4. TRX 4 sawa sawa na shilingi 2000. Kwa ndani ya siku 14 unaweza kutengeneza 2000. Umeona? Ukiweka TRX 1000 ndani ya siku 14 unaweza kutengeneza shilingi 20,000. Umeona? Ukiweka TRX 10,000, umeona? 10,000 ina maana kwa siku 14 unatengeneza 200,000. Umeona hiyo? Unatengeneza 200,000 ndani ya siku 14. Je, nyingi au kidogo? Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Hii ni sehemu ya staking. Nadhani hii nilionaga muda sana. Earnings status one day after staking the fund asibo 14 days after staking. Umeona? Kwa hiyo baada ya siku 14 utaweza kupata faida ya 4%. Nadhani hapa nyuma ameonyesha. Available hiyo, staked hiyo, minimum amount hiyo ndani ya siku 14. Yeah, kwa hiyo tutaendelea kujifunza na wakati ujao nitatengeneza video nyingine jinsi gani unaweza ukatumia zaidi, ukatumia jinsi gani ya kuweza kustake. Kwa leo nimekuonyesha ujuzi huu hapa ambao unaweza ukaufahamu. Hata kama usipotumia basi unaweza ukaufahamu. Asanteni sana, subscribe, comment, like, pia unaweza ukashare.